Lakini kingine, ukiacha kama mama wa familia na mkazi wa huku kwenye hii kata, kwenye huu mtaa wetu wa Ilazo, mimi ni waziri wa maendeleo ya jamii. Ushaona hiyo issue? Jamii huku chini huku, jinsia, wanawake na makundi maalum, ambaye sana shughulikia sera za maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii katika watu hawa ni huku kwenye jamii huku.
Hii hapa sasa. Maalum. Yes. Yes. Exactly.
Hasa jamii namba moja takiwa iwe jamii yangu mimi inayonizunguka mimi na familia yangu, na mlango wa kuingia kwenye jamii ni serikali za mitaa.
Exactly. Exactly.
Hasa sina sababu yoyote ya kutokuwa naifahamu serikali za mitaa. Tunatoa data kwamba ukatili asilimia 60 unatokea majumbani, asilimia 40 unatokea mashuleni.
Yes.
Hizi shule ziko huko na majumba haya yako huko. Sasa mimi napata ujasiri wa kwenda kule kusema nyinyi ya mtaani, kwani mimi mtaani kwangu kuko salama?
Yes.
Salama kwa kiasi gani? Ili kama kuko salama basi ni vizuri tukatoe mfano. Ah, mtaani kwangu mimi kuko salama. Kama hakuko salama, nafanya nini?
Uanzie nyumbani. Kuanzia nyumbani.
Sielewi. Najua tu kwamba kuna kamati za ulinzi wa watoto na wanawake ambazo viongozi wa serikali za mtaa au veo au weo au meo ndo wenye viti. Sasa mimi kwangu hapa.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.